ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Watukufu wa Kiislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, sadaqallahu alazim. Kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Kutokana na hayo, biidhnillahi, leo nitazungumzia kuhusiana jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, mwezi ambao tumeupokea na sisi. Kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala shahru Ramadhan kathurat salatuhu wa duauhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan anakithirisha swala zake au zinakithiri swala zake na dua zake. Kwa hiyo hapa tunamkuta sahabiyun Abdullah ibn Abbas anatuelezea, anasema kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala shahru Ramadhan yaqul atakum Ramadhan shahrun mubarak tuhattu fihi alkhataya wa yustajabu fihi ad-du'a wa yanzuru Allahu ila tanafusikum wa yubahi bikum malaikatahu fa'aru Allaha min nufusikum khaira. Makusudio ya hadithi hii, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan anawakusanya maswahaba zake na anawaelezea kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan umetufikia, ndani yake kuna baraka, ndani ya mwezi huu kuna kheri nyingi ambazo mwanadamu anazipata, ambazo miongoni mwa hizo kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi ya waja wake. Pia miongoni mwa kheri hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitakabali dua za waja wake waliokuwa waumini. Miongoni mwa kheri hizo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia waumini kuhusiana na musabaka wao katika ibada, kuhusiana na jinsi gani wanavyoshindana katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia anawaeneza malaika wake katika ardhi yake. Kwa hiyo tunatakiwa tumuoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kheri kutoka katika nafsi zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, si hilo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan anawakusanya maswahaba zake, pia anawafundisha dua mbalimbali ambazo zinafaa kusoma katika mwezi huu wa Ramadhan. Miongoni mwa dua hizo alikuwa anawaambia maswahaba zake, Allahumma sallimni li Ramadhan wasallim Ramadhana li tusallimhu minni mutaqabbalan. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisalimishe mimi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan na usalimishe mwezi wa Ramadhani kwa ajili yangu, utanisalimisha mimi kwa mwezi huu kuwa ni mwenye kukubalika. Watukufu wa Kiislamu, kutokana na kwamba mwezi huu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi ni miongoni mwa wenye kuupata mwezi huu katika mwaka huu, na sisi hatuna budi kufata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Na mwisho kabisa, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zetu na saumu zenu pia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.